Karibuni sana kwenye nakala hii ya kalenda ya Mungu, sehemu yake ni ya kwanza. Ndugu wapendwa, kwa yule aliyezaliwa mara ya pili ama kuokoka, na yule ambaye Roho Mtakatifu ameguza moyo wake kisha akaamua kuacha maisha ya dhambi, hii ni video yako. Kwa wenye mashaka, tunaomba Mungu aguze mioyo yenu ili mjiunge nasi katika kusubiri kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo pamoja, ili tuweze kualikwa kwenye karamu kuu iliyotabiriwa katika Luka sura ya 14 mstari wa 15 hadi 24. Natumai nakala hii imewapata mkiwa salama. Ni muda umepita, muda mrefu kiasi tangia nilipochapisha video mara ya mwisho. Karibu katika kipindi cha leo cha AOG Universe. Kikumbusho cha haraka, tunafumbua mafumbo ya nyakati za mwisho ili kuandaa bibi harusi kwa ajili ya kuwasili kwa bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu sisi wote. Kumbuka, mimi na wewe ni bibi harusi, Bwana wetu ni Yesu Kristo, Masihi na mwana wa Mungu. Leo hebu tuzungumzie kuhusu kalenda ya Mungu na jinsi hadithi ya uumbaji wa Mungu ilivyokuwa ufunuo wa kinabii wa hatua mbalimbali ambazo ulimwengu wa sasa au dunia kama tunavyojua itapita kabla ya kuja kwa Masihi. Kwanza, acheni tuone kidogo mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa ameketi kwenye kiti cha ufalme na Yehova Baba yetu pamoja naye. Katika Yohana sura yake ni ya 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Yesu alisema, unaanza na mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, unamwamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna vyumba vingi, amen. Kama sivyo, ningekwambia kwamba ninaenda huko kuwaandalia mahali, nami nikienda na kuwaandalia mahali, nitarudi tena na kuwakaribisha mbele za uso wangu, ili ninyi nanyi muwe pale nilipo. Ndugu wapendwa, nina habari njema kwa ajili yenu. Yesu bwana harusi yuko tayari kwa ajili yetu. Yuko tayari kuja kwa bibi harusi wake na kuishi pamoja na waumini wote pale yeye alipo. Kumbuka Yesu alituambia katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 35 hadi 37 ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hakuna ajuaye siku au saa hiyo, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Hata hivyo, alitangulia kutupa dalili za nyakati za mwisho ambazo tutazifunika katika video nyingine. Leo hebu tuangalie hadithi ya uumbaji na maana yake ya kinabii kwa ulimwengu wetu. Mwishoni mwa video hii tutaelewa kwamba kila siku ya uumbaji na kile ambacho Mungu aliumba kwa kila siku kilikuwa unabii kuhusu mambo ambayo dunia ingepitia katika maisha yake kuanzia mwaka wa kwanza hadi mwaka wa 7,000. Kwanza, Mungu aliumba dunia kwa siku sita, kisha akapumzika siku ya saba. Kuumba ulimwengu kwa siku sita na kupumzika siku ya Sabato, siku ya saba, aliambia dunia kwa siri jinsi mwisho utakuwa kuanzia mwanzo. Yani, God was prophesying. Kila jambo aliloumba katika hizo siku za kwanza hadi siku ya sita, ikiwemo hadi siku ya saba, it was a prophecy, unabii wa yale ambayo yangekuja kutendeka miaka ya hapo baadaye. Kila siku ya uumbaji kutia ndani siku ya saba wakati Mungu alipumzika inawakilisha miaka 1,000 ambayo ulimwengu wetu ungekuwepo. Hii inapatikana na kile Mtume Petro alisema katika Petero wa pili sura 3 to 9. Akasema hivi, lakini wapenzi, msisahau jambo hili moja. Kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1,000 na miaka 1,000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia. Yeye huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
ama waifikie toba. Kwa wale wanaopenda sayansi, siku ya kwanza ya uumbaji inawakilisha safari 1000 au mapinduzi ya dunia kuzunguka nyota yake, ambayo sisi sote tunajua na kuita jua. Ni Mungu aliyeweka kwamba juma linapaswa kuwa na siku 7, huku mwanadamu akipumzika siku ya Sabato. Hata hivyo, mwanadamu hakuelewa kwamba ingawa juma la siku 7 liliwakilisha hadithi ya uumbaji, pia liliwakilisha maisha ya dunia kama tujuavyo. Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kukutana na bibi harusi wake ili waweze kuishi katika uwepo wake mwishoni mwa siku ya saba. Kwa wakati huu, dunia itakuwa na umri wa miaka angalau 6,000 tangu uumbaji. Kama vile Mungu alivyopumzika katika siku ya saba au Sabato, utimizo mtukufu wa utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo katika dunia hii pia utatukia wakati wa miaka 1000 ya mwisho na ya mwisho wa dunia. Hiyo ni kutoka mwaka wa 6001 hadi mwaka wa 7000 kufuatia kuwasili kwake katika mwaka wa 6000. Kwa wakati huu inafaa kufahamu kwamba hadithi ya uumbaji inayoonyeshwa katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 italingana na Ufunuo wa Yohana katika Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6 wakati wa utawala wa miaka 1000 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata hivyo, Mungu wetu mwenye rehema alijua kwamba kungekuwa na udanganyifu mkubwa kuelekea mwisho wa miaka 6,000 wakati Masihi atakapokuja kuchukua kanisa lake. Bila shaka, Shetani atakusanya majeshi yake ya pepo wadanganyifu ili kueneza habari na kupanda ushahidi kwamba dunia ina mabilioni ya miaka, takribani miaka bilioni 4.5. Wengine wataamini hili kwa vile watu wanapenda ushahidi, na Shetani atawapa ushahidi wa uongo ili kufanikisha jambo hili. Kusudi la Shetani litakuwa kufanya ujio wa pili wa Kristo usijulikane kwa wale wengi iwezekanavyo, ili waachwe wakati wa mpasuko ama rapture, na wawe vibaraka wake duniani kabla ya kuungana naye kuzimu, isipokuwa kwa wale tu ambao wataokolewa na upanga wakati wa dhiki. Kwa ujuzi huu wa kutangulia, na kwa kuwa Mungu wetu mwenye rehema ni mjuzi wa yote, alitoa unabii na ishara ili kuwafanya watu waelewe kwamba wakati umekaribia. Kando na kutabiri milenia ya miaka 1000 ambapo Yesu atatawala duniani kwa kutumia siku ya Sabato ya mapumziko au siku ya saba, Mungu pia alitabiri kile ambacho dunia itapitia katika kila kipindi cha miaka 1000 tangu mwanzo hadi ujio wa pili wa Mungu wa Yesu Kristo. Kumbuka, Mungu alifanya haya yote ili tuweze kujua kwamba yeye ni Mungu na kwamba hakuna kama yeye. Acheni tuchimbue zaidi kila moja ya vitu ambavyo Mungu aliumba katika siku 6 za kwanza ili tuweze kuona yale waliotabiri kuhusu ulimwengu katika kila moja ya vipindi vinavyolingana vya miaka 1000. Asante kufika katika hii hatua, ewe mtazamaji. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kwenye kituo hiki cha AOG Universe, tafadhali kumbuka kupenda ama kulike video hii, ishiriki na rafiki yako ama share it, na ujisajili ama kusubscribe ili YouTube iweze kukuarifu tunapoweka video inayofuata. Kumbuka hii ni nakala ya kwanza tu, kuna nakala sehemu ya pili itakayoendeleza huu ujumbe. Kumbuka pia kwamba kushiriki video hii ni muhimu sana ili ujumbe huu wa wakati wa mwisho uweze kuwafikia watu wengi iwezekanavyo. Ninaamini kwamba hii itawasaidia wengi kununua mafuta ya kutosha na kuyaweka ndani ya taa zao wakisubiria bwana harusi aje, ili mafuta yao yasije yakaisha kabla yake kurudi.
Tutaendelea. Asante kwa kuwa nasi kufikia hatua hii tena na karibu sana. Hebu tuanze na siku ya kwanza ambayo inatabiri miaka 1000 ya kwanza ya kuwepo kwa dunia tangu kuumbwa kwake na Mungu wetu. Huu ulikuwa ni mwaka wa 3972, that is BC ama KK katika Kiswahili. Baada ya Adamu na Hawa kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, katika tunavyoonyesha kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, ni kweli kwamba wakawa kama Mungu, lakini katika maana ya kujua kutofautisha mema na mabaya tu. Hiyo tunapata Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Verse 22, maandiko yanatueleza hivi: Bwana Mungu akasema, tazama, mtu amekuwa kama mmoja wetu katika kujua mema na mabaya. Sasa asije akaunyosha mkono wake na kutoa matunda ya mti wa uzima akala ili akaishi milele. Ibilisi alikuwa amefaulu kuwadanganya kwamba wangekuwa kama Mungu, jambo ambalo waliliona kuwa kama Mungu kwa maana halisi na sio kufa wala kujua tu kutofautisha mema na mabaya. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, kisha akaitenganisha na giza. Tunapata haya kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Mstari wa 3 inasema hivi: Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kumbuka, Mungu anahusisha nuru na wema na giza anahusisha na uovu au maovu. Yafaa kutambua kwamba kugawanya kwa Mungu nuru na giza katika siku ya kwanza kulitabiri anguko la mwanadamu katika bustani ya Edeni wakati wa miaka 1000 ya kwanza ya dunia, na uwezo wao hatimaye wa kupambanua lililo jema na lililo baya. Mara tu baada ya kula kutoka kwa tunda hili, mema na mabaya yakaonekana tofauti katika mioyo yao na mioyo ya kila mwanadamu. Katika siku ya pili, uumbaji wa Mungu unatabiri mambo ambayo yangetokea katika milenia ya pili au miaka kuanzia mwaka wa 2000 or the 2000th year since creation. Kumbuka, siku ya pili Mungu aliumba anga katikati ya maji na kisha akagawanya maji juu na chini yake. Tunapata hii katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6. Mungu akasema, huu ni mstari wa 6, na kuwe na nafasi kati ya maji ili kutenganisha maji na maji na maji. Mstari wa 7, kwa hiyo Mungu akaifanya hiyo kuba, akatenganisha maji yaliyokuwa chini ya bonde na maji yaliyo juu yake, na ikawa hivyo. Mstari wa 8, Mungu akaliita mbingu kuwa anga, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kumbuka kwamba ulimwengu haujawahi kuona mvua, haukuwa umewahi kuona mvua kabla ya gharika kuu ya Noa. Ardhi ilipata maji yake kutokana na ukungu utokao ardhini. Hata hivyo, chemichemi za vilindi vilipasuka wakati wa mafuriko haya. Anga zilikuwa katikati ya maji zikiwa zimejaa mvua. Mungu alitangulia kugawanya maji ya dunia juu na chini ya mbingu. Into brackets, pia tunaweza sema mawingu juu na bahari chini. Hili lilitabiri kufunguka kwa chemichemi zenye kina kirefu zinazoonekana katika Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 12. Miaka 1656 haswa baada ya uumbaji, gharika kuu ambalo pia tunafahamu kama gharika ya Nuhu ilitokea. Katika siku ya tatu ya uumbaji, ambayo inalingana na milenia ya tatu ya dunia au kipindi cha miaka 1000 tena, Mungu aliumba nchi kavu, bahari, mimea na miti kama inavyoonekana katika Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 13. Mstari wa 9, neno la Mungu lasema hivi: Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, na mahali pakavu paonekane, na ikawa hivyo. Mstari wa 10, Mungu akapaita mahali pakavu nchi, na maji yaliyokusanyika akayaita bahari. Na Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 11. Kisha Mungu akasema, nchi na itoe mimea yenye kuzaa mbegu na miti yenye kuzaa matunda yenye mbegu ndani yake kulingana na aina zake mbalimbali. Na ikawa hivyo. Mstari wa 12. Nchi ikatoa mimea yenye kuzaa mbegu kulingana na aina zake na miti yenye kuzaa matunda yenye mbegu kulingana na aina zake. Na Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Utimizo wa kinabii wa siku hii ya uumbaji ulitokea miaka 2638 baada ya Mungu kuumba dunia. Musa na Waisraeli walipokuwa wakivuka Bahari Nyekundu ama Red Sea. Kama alivyofanya katika mstari wa 9 na 10, Mungu alikusanya maji ya bahari ya Shamu pamoja wakati wa utawala wa milenia ya tatu au miaka 3,000 ya dunia. Hivyo kuruhusu nchi kavu ionekane na kuruhusu Musa na Waisraeli kuvuka mto huo. Zaidi ya hayo, siku hii ilitabiri kile ambacho Yesu angekuja kutimiza kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu siku ya Ijumaa, Aprili 3 mwaka wa 30 AD. Kifo cha haki cha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kilikuwa dhabihu pekee iliyokubalika inayoweza kulipa deni na dhambi za mwanadamu. Hii ikawa ukweli wakati Yesu alikufa msalabani. Mungu aliharibu nguvu za shetani juu ya kifo cha wanadamu kilichohusishwa na dhambi kama inavyoonekana katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Kwa kuwa watoto wana mwili na damu, huo ni mstari wa 14 wa Waebrania sura ya 2, yeye naye alishiriki katika ubinadamu wao, ili kwa kufa kwake avunje nguvu zake yeye aliye na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Katika hadithi ya wokovu ya Musa na Waisraeli, Mungu alitangaza kwa unabii mwaka tangu uumbaji kwamba Yesu angekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu alifanikisha hilo kwa kuchagua kuwakomboa Waisraeli baada ya miaka 40 ya utumwa huko Misri, kama inavyoonekana katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 hadi 14. Mstari wa 13 unasema hivi: kisha Yehova akamwambia, ujue hakika kwamba kwa muda wa miaka 400 wazao wako watakuwa wageni katika nchi isiyo yao, na kwamba watafanywa watumwa na kuteswa humo. Mstari wa 14, lakini nitaliadhibu taifa ambalo wanatumika wakiwa watumwa, na baadaye watatoka na mali nyingi. Vivyo hivyo Yesu angemkomboa mwanadamu kutoka kwa dhambi na kifo kinachohusiana na hiyo dhambi kwa kufa msalabani wakati wa milenia ya 4 ya dunia au mwaka wa 4000. Habari zanguni tena ndugu zangu, asante kwa kuwa nami hadi wakati huu. Tuko katikati ya video hii. Tafadhali subiri kipindi chetu cha pili cha kalenda ya Mungu ambacho kitachunguza unabii wa uumbaji katika siku 4 zijazo na utimizo wake wa milenia maelfu ya miaka baadaye. Kwa mara nyingine tena, tafadhali kumbuka kujiandikisha ama kusubscribe na kushiriki video hii ili tuwe kwenye ukurasa mmoja. Tafadhali jisikie huru kutuma maoni yoyote hapa chini, na Mungu awabariki nyote. Amen.